Macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Chomoza, a hub of hope.
Leo ni ibada kubwa sana na tulitegemea ujio wa watu kama nyie kwa sababu Pastor Abel alikuwa ni baba, alikuwa ni mwimbaji pia, lakini licha ya kuwa mwimbaji amefanyika kwa baraka kwa waimbaji wengi sana.
Naam. Kweli.
Tuanzie hapo. Kwako wewe Pastor Abel unamzungumziaje?
Well, Pastor Abel naweza kumzungumzia kwa mambo mengi sana, lakini nitasema machache. Kwanza naweza nikasema kama mwalimu.
Okay.
Yeah, amekuwa kama mwalimu kwa sababu japokuwa sikukaa naye sana kama kukaa darasani, lakini nimejifunza mengi kutoka kwake. Yeah, nakumbuka kipindi hicho nilikuwa bado niko shule ya msingi. Yeah, na
We, ilikuwa ni miaka ya nyuma sana. Yaani yeye wakati unamsikia wewe ukiwa shule ya msingi.
shule ya msingi.
Yeah, tumepata kitu hapo.
Yeah. Wakati huo baadhi ya events tunakwenda pale Amana Vijana Center. Yeah, kwa kipindi hicho vijana ambao tumeokoka hatukuwaga na mitoko.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa angalau huo ndio ulikuwa ni mtoko wetu yani.
Kwa huo ndo ulikuwa mtoko wetu.
Yeah, tukifika pale tunazungumza mambo ya maisha ya kawaida kabisa, kama mambo ya mahusiano ambayo kipindi hicho tulikuwa hatujazoea kuyazungumzia makanisani.
Okay.
Lakini tukifika kule tunazungumzia yani vitu vinawekwa wazi and unaondoka umejifunza vitu kweli kweli.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa na kwa upande mwingine, katika upande wa muziki, yeah, okay, nakumbuka zile nyimbo kama ni wimbo wa tenzi lakini aliugeuza fulani na tulikuwa tunaimba sana.
Licha okay. Okay.
Cha kutumaini sina. Kwa hiyo version ndiyo ila damu yake Bwana, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, nyimbo kama hizo.
Okay.
Yeah, ambacho nimejifunza kwake katika masuala ya muziki, kitu kikubwa kabisa ni kuzungumza kwa kupitia muziki.
Okay.
Yeah. Kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani kukizungumza, kufikisha kupitia muziki, kwa sababu muziki ni lugha ambayo inazungumzwa mahali popote duniani.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa nimejifunza hayo machache kutoka kwake, japokuwa yapo mengi zaidi.
Sawa. Tunashukuru kwa kushare na sisi hayo. Na licha ya kuwa tu mtu ambaye alikuwa ni sehemu ama ulikuwa ni sehemu yake, kwa sababu kwenda kutumika ama kwenda kujifunza chini ya huduma yake, maanake ulikuwa ni sehemu yake. Umewahi kupata nafasi labda enza uhai wake kuzungumza naye ama yeye kukuzungumzia ama kukuita kuzungumza na wewe ana kwa ana kwamba bale kuna 1 2 3 kuhusiana na huduma na nini?
Well, sikupata nafasi kama hiyo ya kuzungumza hasa mambo ya huduma, hasa ilikuwa ni ile salamu tu, kusalimia ya unaendeleaje namna hiyo, lakini sikupata fursa ya kukaa naye chini like kuzungumza mambo ya huduma yanakwendaje namna hiyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Leo wakati tunaambiwa maono ambayo mtumishi wa Mungu hayati Pastor Abel ameacha ni pamoja na kuwa na nyimbo 40 ambazo zilikaa tu store, alikuwa anasubiri kuzitoa. Wewe kama mwimbaji unajifunza nini? Lakini tumepoteza ile dhana ya kutoa album sasa hivi. Sasa hivi tunaenda kama wenzetu wanavyofanya wa secular, tunatoa single, tunatoa video, basi tunatoa single tunaisikilizia kwanza. Tukiona imefanya vizuri au tukiona ipo poa, tunatoa video yake. Baadaye tunaenda tunatoa EP. Hayo ndio yamekuwa maisha yetu ya sasa hivi. Tunaogopa ule mtindo wetu waliofanya ma legend ambao walifanya kutoa album kama kawaida, na hii ndio ilikuwa kawaida kwenye gospel.
Yeah.
Ni nini hasa ambacho kinatuswitch sisi kubadilika?
Well, naweza kusema kitu kikubwa ambacho kinatuswitch somehow kubadilika, well, ni namna ambavyo ulimwengu wenyewe umebadilika.
Okay.
Yeah. Na kwa mtazamo wangu somehow ni kwamba ilikuwa ukitoa album nzima huenda nyimbo chache ndio zikaenda zikafikia watu wengi zaidi, Yeah, kwa nadhani watu wameamua kuchukua namna ya kwamba hata kama nimetoa nyingi lakini nianze na huu mmoja niupeleke wafikie watu wengi zaidi.
Zikafanya vizuri. Viral. Okay. Okay.
Yeah, lakini ambacho nimejifunza kwa Pastor Abel, album nyimbo 40.
40.
Yeah, na nimekumbuka kitu ambacho nilikuwa nikimsikia sana Myles Munroe akizungumzia.
Okay.
Yeah, kwamba unapozaliwa unazaliwa na vitu vingi sana ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Lakini when you die, you need to die empty.
Okay.
Yeah. Kuna nachokiona ni kwamba hakusubiri kwamba kile ambacho Mungu amekiweka ni subiri subiri tu, hajui muda wake wa duniani upo kwa muda gani, lakini kile ambacho Mungu ameweka ndani yake akaamua kukitoa.
Okay.
Yeah. Sasa imagine amekwisha fariki, lakini ashukuriwe Mungu kwamba alirekodi hii album kabla hajafariki.
Okay.
Japokuwa pia ilikuwa imekaa tu bado haijafanikiwa kutoka, but thank God kwamba tumepata.
Tumeipata.
Yeah, na ushuhuda ni kwamba kipindi hicho I remember wakati wa maandalizi alisema kwamba na rekodi nyimbo zangu zote. Yaani all the songs ambazo nimeziandika nazirekodi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi labda swali la kichokozi tu kwako.
Na
Wewe umefanikiwa tayari kufikisha hata nyimbo 30 ambazo zipo ndani.
kwa kweli nina nyimbo zaidi ya 100, lakini cha ajabu nimepata challenge kutoka kwa Pastor Abel, sijarekodi zote.
100.
Imagine.
Hujarekodi zote. Inabidi ufanye hivyo ili atuombei, lakini tunategemea tupate hazina kubwa sana ya muziki wa Injili akiwepo Bale John, lakini hata usipokuwepo bado kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako still kitaendelea kuishi kama Pastor Abel.
Kabisa. Aha. Sure. Yeah.
Sasa hivi tunaendelea kujifunza mengi kutokea kwake. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Naamini kwa hayo ambayo wewe umejifunza, basi na sisi pia tutajifunza kutoka kwako, kwa sababu wewe ulipata nafasi ya kukutana naye, ulipata nafasi ya kuhudhuria kwenye huduma zake.
Amen.
Pengine hayo ambayo wewe uliyapata yatakuwa ushuhuda kwa watu wengine na watajifunza kutokea kwako. Nakushukuru sana kwa time yako.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Asante sana.
Barikiwa sana.
Chomoza, a hub of hope.